Ikaanze na sisi na neema yako ikamalize na sisi. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya baraka za kifamilia. Na leo nitazungumza kwa habari ya blindness, upofu. Na nitazungumza eneo moja ambalo lina upofu mkubwa sana, ambalo limezuia sana baraka kwenye maisha ya familia za watu mbalimbali. Lakini eneo hilo hilo kwenye familia nyingine, eneo hilo hilo limeachilia baraka sana. Nilizungumza kwa habari ya baraka siku ya kwanza na ya pili, lakini leo nataka nizungumze kwa habari ya Elia. Kuna eneo ambalo linazuia sana baraka, lakini pia kwa watu linazuia sana baraka, kwa watu wengine linawavusha sana katika baraka zao. Na hili eneo ninalozungumza leo, nataka nizungumzie blindness, upofu ambao upo katika ili eneo. Na ili eneo ni ndoa. Ndoa. Ili eneo la ndoa alihusu tu mtu ambaye yuko tayari kwenye ndoa, hata yule ambaye bado hajaingia kwenye ndoa. Angalia, kwa alioko kwenye ndoa, ile eneo linaweza likawa lina provoke, linachochea baraka zake. Kwa mwingine katika ile eneo la ndoa, ile eneo ndo limeua baraka zake. Na kwa wale ambao wako single, ambao hawajaoa au hawajaolewa, au una mtoto ambao watu wengi wanaita watoto wa bahati mbaya, lakini lugha mbaya ya kuita mtoto wako ambaye haujafunga ndoa, huyu nilimpata kwa bahati mbaya tu, kwa bahati mbaya tu. Ukiona kitu kimezaliwa kwa njia ya dhambi na Mungu akakirescue, Mungu akakistili na akakilinda, hakuna bahati mbaya. I mean, usitumie neno bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Maana kuna wakina mama wengi, yani hili eneo linatesa watu. Nimekutana na kina mama wananena kwa lugha, wana uwezo wa kufunga hata kavu, lakini wameshindwa kuaccept, kukubali watoto ambao waliletwa nyumbani. Anasema mume wangu aliwapata kwa bahati mbaya. Hawa sio kwa bahati mbaya. Kweli dhambi ilifanyika, lakini Mungu alimrescue huyo mtoto. Angeweza kufa akiwa tumboni, mimba ingeweza kuharibika. Mbona Daudi alifanya dhambi, mtoto akapatikana, lakini alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kina mama wa Kiafrika wanaponaga mtoto wa nje wanaanza kufikiria tu mirathi. Kuna maisha kabla ya kufikiria mirathi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha kabla ya kufikiria nini? Kabla ya kufikiria nini? Mirathi. Na kuna wengine hapa mna familia hamuivi. Kwa sababu gani? Huyu ni mtoto wa nje wa baba. Lakini ikiwa Mungu alimrescue, hakufa akiwa tumboni kwa mama yake, pamoja amekuja kwa njia ya dhambi. Ikiwa Mungu alimstili, maana yake kuna plan, kuna mpango wa Mungu ambao anataka upitishe kupitia huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Group la pili, hao ambao wako single. Kuna wengine hao ambao wako single hawajaoa au kuolewa, na unakuta engo ya ndoa ina changamoto. Unaweza ukafocus kuombea ndoa, kumbe kinachosababisha mlango wako kuwa mgumu wa kuingia kwenye ndoa ni kwa sababu ulimwengu wa kiroho unajua siku utakayopata mke na ukaweka agano kwenye madhabahu ndio siku ambayo utaingia kwenye maisha ya kuvuna baraka zako. Sasa ili wakudhibiti usiingie kwenye maisha ya kuvuna baraka zako, ndio unakutana na kizingiti kikubwa kwenye eneo la ndoa. Wangapi endelea mpaka hapo? Wangapi endelea mpaka hapo? Siku moja nilikuwa namwatendi mwanangu.
Nikamwambia umekuja na hii prayer point siku nyingi sana, ni kila siku ajenda ya ndoa. Nikamwambia mbona maajabu, una takriban miezi mitatu kila tukionana au niambie habari ya ndoa. Akaniambia nimechoka. Na Roho Mtakatifu akaniambia usimwombee kwa habari ya ndoa, muombee kwa habari ya baraka, kwa sababu adui anajua huyu akiingia kwenye ndoa atapiga hatua kubwa sana kwenye eneo la baraka. Mmenielewa watu wa Mungu mpaka hapo? Unajua mimi nimeoa Uchagani, eh? Kuna Wachaga fulani wanasemaga habari ya sahihi unamalizia z, si ndio? Sasa nataka tuongee kwa lugha ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukinielewa leo utakuwa umenielewa pakubwa sana. Ndio maana leo kati ya chronic challenge we have all over the world, kati ya changamoto kubwa ambayo tunayo duniani kote leo ni ndoa. Jana nilikuwa ofisini na one to one watu kama watu 30 nafikiri ofisini. Katika kesi 30 nikiweka kwenye uwiano, karibia kesi nyingi ndoa. Nimezunguka duniani nimekuta kesi nyingi zinazotesa watu ni ndoa. Kwa nini ni ndoa? Kwa sababu ndani ya ndoa kuna furushi kubwa la baraka au furushi kubwa la laana. Ninaomba nisomewe Mithali 18. Mithali 18 mlango wa 22. Mithali 18 mlango wa 22.
Mithali 18:22. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Apataye mke amepata kitu,
Chema.
amepata kitu, naye anakuwa amejipatia kibali kutoka kwa
Chema. Bwana.
Bwana. Hebu discuss na mwenzako, mwambie apataye mke amepata kitu chema, alafu mkumbushe kile nilichokuambia mara ya kwanza. Mkumbushe tu kwamba rangu kuna upofu katika hilo eneo, mkumbushe tu. Nataka leo twende pole pole. Biblia inasema apataye mke, apataye mke, apataye mke. Ukisoma kwenye Mwanzo 2 mstari wa 20, Adamu
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
mstari wa 21.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale.
Mstari unaofuata.
Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu endelea. Adamu alipoamka.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo apataye mke amepata kitu chema. Maana yake mwanamume anasimama katika eneo la kuwa elisiva wa kupokea. Anayetoa taarifa ya ndoa. Taarifa hii ilitoka katika nafsi ya Mungu au katika moyo wa Mungu. Ndoa haikuwa katika plan, haikuwa katika mpango wa Adamu. Ndoa kwa lugha nyingine sio project ya mwanadamu. Ndoa sio mradi wa mwanadamu. Ndoa ni mradi ambao Mungu ameuweka kwa wanadamu. Yaani ndoa ni project, ni project ambayo Mungu ameweka kwa nani? Kwa wanadamu. Ndio maana Adamu akiwa amekaa pale, Mungu alimpa Adamu usingizi mzito. Alipompa Adamu usingizi mzito, alipompa Adamu usingizi mzito, ndipo akaamua kuikamilisha hiyo biashara. Ndoa ni project, ni mradi. Ni mradi ambao si wa mwanadamu, ni mradi ambao ni wa Mungu. Sasa kama ndoa ni mradi ambao ni wa Mungu, kama ndoa ni mradi ambao ni wa Mungu, maana yake aliyefikiria wazo hili la ndoa for the first time, kwa mara ya kwanza, alikuwa ni Adam au Mungu? Wandugu katika Kristo Yesu, alikuwa ni Adam au Mungu? Alikuwa ni Adam au Mungu? Mungu ndo alifikiria afanye mradi wa nini? Wa nini? Wa nini? Wa ndoa. Mungu ndio ambaye alikuwa ana plani. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa anafikiria afanye mradi huu, maana yake katika huu mradi Mungu akiangalia faida katika huu mradi, anaona faida katika ongezeko, sio katika hasara. Mungu akiangalia project ya ndoa anaona ongezeko. Ndio maana akaamua ambane Adam. Kama angetaka Adam ahusike, eti ndugu yangu, angefanya naye kikao cha mazungumzo, angefanya naye conversation, angemwambia Adam, sikiliza, unachoka, uko peke yako, ngoja nikuletee mrembo. Haumuoni Adam akiomba? Haumuoni Adam akiomba? Mungu aliangalia, alipoangalia akaona hesabu zake za ongezeko. Kwa hiyo Mungu alipoona hesabu za ongezeko, na Mungu anapenda faida. Mwambie jirani yako, Mungu anapenda faida. Mwambie tena, Mungu anapenda faida. Mungu anapenda faida. Sasa leo watu wakinenepa tu kidogo wanakimbizana kwenda gym kukata mafuta. Mungu akikubariki lazima uwe lazima mwili nao ex. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku zote anaangalia faida. Kwa alipoweka mradi wa ndoa aliangalia faida. Ndio maana akasema ya kwamba mtu huyu atamwacha baba yake na mama yake, nao wataambatana. Lakini ukiona kuna engo moja naizungumza ya kwamba zaeni mkaongezeke. Kuzaa na kuongezeka sio tu kuongeza idadi ya watoto peke yake, ni pamoja na kuishi katika ndoa zenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Randaya basha. Project ya ndoa, it is not human being project. Sio mradi. Leo serikali ikifikiria mradi, lazima iangalie kwenye huu mradi tunatumia sera ipi. Kwa hiyo serikali inapofikiria mradi inaangalia tunatumia sera ipi. Je, hii sera itatuwezesha sisi kujikimu na pesa za ndani? Na serikali inapofanikisha mradi wowote, uwe ni wa barabara au wa hospitali, kupitia pesa za ndani, serikali huwa inatembea kifua mbele kwa sababu hawana deni lolote. Mungu alipoweka mradi wa ndoa alitumia sera ya kwake ndani, ya kwamba ndani ya sera yangu kuna faida ya ongezeko. Kwa hiyo sihitaji nitafute any expert, sihitaji nitafute mtu yoyote wa nje, ni lazima nimtoe huyu mwanamke makarabasha. Mungu aliona sihitaji mtaji wowote kwenye huu mradi kutoka nje. Mtaji wa huu mradi uko ndani ya Adam. Kwa hiyo ndio maana akatoa mtaji wa Eva kuwepo kupitia mbavu za Adam. Are you here somebody? Sasa unaweza ukaona Mungu anapofikiria ndoa anafikiria multiplication, Anafikiria ongezeko. Kwa kama anafikiria ongezeko, maana yake tafsiri ya baraka, baraka ni maisha ya kustawi na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Kama leo tupungie mkono namna hii, haleluya. Kwa hiyo Adam anavyoamka, unafikiri kwa nini Adam hakukataa? Mungu alihakikisha anamweka mtu, alikwisha milikisha vitu kwa Adam. Ndio maana ukisoma sura pale juu utakuta Adam, Mungu alimpa Adam simba, alimpa Adam chui, alimpa kila mnyama. Alafu Mungu akamwambia Adam, wape majina. Unafikiri kwa nini Mungu hakutoa majina kwa wanyama? Muulize jirani yako, kwa nini Mungu hakutoa majina kwa wanyama? Kwa nini alitaka Adam atoe majina? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka Adam apate hati miliki. Hati miliki. Kwa hiyo Adam ndo alisema huyu atakuwa simba, huyu atakuwa chui, huyu atakuwa sungura. Hiyo kazi yote alifanya Adam. Kwa hiyo Adam akiwa kwenye nafasi yake, chui akipita anamsalimia, halo chui. Simba akipita, halo simba. Kwa nini? Kwa sababu Adam alikuwa amekaa kwenye nafasi. Na Adam alipokuwa amekaa kwenye nafasi, ndipo Mungu akamletea nani? Msaidizi. Maana yake kila kitu kilikuwepo. Mungu alichokuwa anakitafuta ni Adam apate kitu kinachoitwa kitu chema. Ndio maana Biblia inasema apataye mke amepata kitu kilicho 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 kilicho. Sasa kitu kilicho chema hauwezi ukakinunia wiki nzima. Kitu kilicho chema hauwezi ukamfokea ukimsonda kidore. Kitu kilicho chema utakihakikisha unakifanyia maintenance. Kitu kilicho chema utahakikisha unakisemesha lugha za kueleweka. Kwa sababu gani? Ni kitu kilicho chema. Harabashata. Ni maombi yangu kwa wewe uliye single, Mungu akufanye kuwa kitu chema kwa atakayekuja kukuoa. Kitu kilicho chema hautakubali. Unajua Dar es Salaam kwenye foleni, sijui huko. Ukitaka kujua huyu mtu ni mke wake, kwenye foleni na gari haina tinted. I'm telling you. Yaani utakuta wamenuniana kwenye gari, sio unajiuliza. Biblia inasema apataye mke amepata kitu kilicho. Hauwezi kukuta mama anajimambofai kwenye gari ya mume wake, sio kanyosha miguu kwenye dashboard. Wow. Apataye mke amepata kitu kilicho chema. Maana yake Adam wakati anaamka akagundua nimepata kitu kilicho chema. Maana yake sitakubali huu mradi ufe. Kwa nini sitakubali huu mradi Mungu alionipa ni usimamie ufe? Kwa sababu mtaji wa huu mradi, capital ya huu mradi umetoka kwenye mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapana, huu mradi umetoka ndani ya mwili wangu. Nilipigwa nusu kaputi, nililala fofofo. Alafu naamka namkuta mrembo ametulia. Nikasema huu ni mfupa katika mfupa wangu, huu ni nyama katika nyama yangu. Maana yake ni nini? Adam aliheshimu nafasi. The most challenge, changamoto tulionayo Leo kwenye ndoa ni mume kutokuheshimu nafasi ya mke, ni mke kutokuheshimu nafasi ya mume. Na ikatokea mke akawa anaheshimu nafasi ya mume, utakuta mke aiheshimu nafasi, mume aiheshimu nafasi ya nani? Yaani unajua kuna ndoa nyingine zinamtapia mlo. Kuna ndoa nyingine ziko kwenye balance sheet. Kuna ndoa nyingine equilibrium ishagoma. Yaani hakuna uwiano. Ndiyo maana Mungu alipokamilisha ile project alimwachia Adam freedom. Alimwachia Adam freedom. Alimwachia Adam nini? Kwa sababu aliamini Adamu kapata kitu kilicho chema. Watoto wetu daughters, tunataka kuolewa. Ndoa is not about the issue of the fashion. Ndoa sio tu kuvaa shela jeupe tukakupigia makofi. Ndoa ni maisha. Ndoa ni hatima. Adam anaambiwa umepata kitu kilicho chema, lakini umepata kibali. Umepata kibali. One character, essence mojawapo ya baraka ni kibali. Unajua aliyebarikiwa akikanyaga mahali popote, kibali kinamulika. Kwa hiyo apataye mke amepata kitu kilicho chema. Narudia sana sababu ndio naweka foundation hapo. Naye amepata kibali kutoka kwa nani? Kibali kutoka kwa nani? Sasa kwa nini apataye mke amepata kitu kilicho chema na amepata kibali kutoka kwa Mungu? Maana yake project ya ndoa, narudia tena, si ya mwanadamu. Project ya ndoa ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Project ya ndoa ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Ndio maana mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa na anajua hii ni project yangu, utakuta hata katika maombi yake mengi alionayo, kipaumbele kimojawapo ni cha kumwombea mume. Cha kumwombea nani? Hata kama anamkwaza, lakini that the first priority, kumwombea nani? Kumwombea nani? Unajua kama ni kitu chema na kina kibali, inawezekana aliyepata kitu chema akashindwa kukitambua. Inawezekana akashindwa kukitambua. Sasa huyu ambaye ndio kitu chema, ni responsibility yake yeye kulinda nafasi yake. Kwa sababu nafasi yoyote Mungu anayomweka mtu, Mungu anampa na fursa huyo mtu ndani ya hiyo nafasi. Ndio maana kwenye ndoa mna fursa ya kuzaa na kuongezeka. Ndio maana kwenye ndoa kuna fursa ya watu kubarikiwa na kutajirika. Niko naongea na baba wangu siku moja, akaniambia yeye alipanga Sinza na alipanga kwenye si nyumba hili kubwa. Kwa hiyo kuna chumba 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 kama vile chumba chumba chumba, alafu kuna sitting room. Yeye alipangishiwaga sitting room. Kwa hiyo inabidi awe wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Kwa alikuwa anaweka, kwa hiyo pazia ndo ilikuwa ukigo. Lakini akaniambia mama yako alinipenda nikiwa nimepanga sitting room. Kwa hiyo tukiwa kwenye michakato ya ndoa ndo nikapata chumba cha kujitegemea. Kwa hiyo nimeanza na chini na sturi. Hayo utayakuta kwa wazazi wetu wa TTCL peke yao. Utayakuta kwa wazazi wetu wa nini? Wa nani? Hii 4G. Hii 4G Mungu aisaidie na ifanikishe. Akaniambia, lakini nikaanza ku-excel. Nikaanza kuongezeka siku baada ya siku.
Siku baada ya siku. Kwa ananiambia siwezi nikaisahau nafasi ya marehemu mama yako kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mke ni nafasi. Sasa ukutane na mke ambaye anatokea kwao, kwenye madhabahu yao kuna visilani, kuna umasikini, kuna magonjwa, kuna kila aina ya makorokocho. Maana yake hapo tafsiri ya ndoa kuwa njema na kibali inakuwa haipo. Nimekutana na cases nyingi za watu, mtu anakuambia nilipooa tu uchumi wangu ukakata. Mwingine, mtumishi, mimi ni binti, nilikuwa na uwezo wa kulipa kodi 500,000, nilikuwa na uwezo wa kusomesha wadogo zangu na kusapoti familia na kuweka gari yangu mafuta, lakini nilipoolewa tu baada ya miezi michache kikata maneno. Unajua hela ni kikata maneno, wapendwa. Mzigo, shekeli ni kikata maneno. I'm telling you, shekeli, pesa, haya, hela ni kikata maneno. Ndio maana kikata maneno mfukoni, Yesu wapi? Lakini baada ya kuingia tu kwenye ndoa, kila kitu kilikata. Wengine yani mwingine changamoto baba zilianza aliponivalisha pete tu. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa kuna win-win situation na kuna lose-lose situation. Kuna wanaoshinda na kuna wanakutana washindi kwa washindi, na kuna anakutana na mshindi na kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndoa ni project hii, maana yake kitakachomuattract mtu, kitakachomvuta mtu amuoe mwingine ni ile nafasi. Sasa hii nafasi ya ndoa iko chini ya nini? Chini ya uangalizi wa madhabahu. Mimi hapa kwenye maisha yangu ya uchungaji sitakuja kukaa kufungisha ndoa bichi. Za bichi sasa nikafungisha ndoa bichi, kuna madhabahu ipi? Bichi. Unajua hata kama hela zinawawasha duniani hakuna kitu utakachokifanya kitakuwa kipya. I'm telling you. Kama ni ndoa bichi zishafungishwa sana. Kama ni watu kumchukua mchungaji wakapanda helicopter, ndoa ikafungishwa juu angani, zishafungwa na zishavunjika. Lakini madhabahu ina heshima yake. Altar ina heshima yake. Sasa kinachowaweka watu kuoana ni madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Madhabahu ndio kitu ambacho kinawaweka watu pamoja wakaoana. Biblia inasema mama yake Yohana Mbatizaji alikuwa anatokea kwenye familia ya kikuhani. Familia nini? Ya kikuhani. Maana yake alikuwa anatokea kwenye chimbuko la familia ambayo ndani yake kuna watumishi wa Mungu. Akaenda akaolewa na kuhani aliyeitwa Zekaria. Kwa nini huyu mama hakwenda kuolewa na mchimba migodi? Kwa nini huyu mama hakwenda kuolewa na dokta? Maana yake madhabahu iliyoko kwenye familia yao ni madhabahu ambayo ndani yake kuna ukuhani, kuna utumishi wa Mungu. Sasa huyu mama anaolewa na mtumishi wa Mungu. Maana yake huyu mtumishi wa Mungu na yeye anatokea kwenye chimbuko la familia ambayo ndani yake kuna utumishi. Kwa hiyo hawa watu wakaoana, Elizabeth na nani? Na Zekaria. Wakaoana, wakaja wakazaa mtoto ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji, ambaye alifanya kazi ya Mungu, Kwa hiyo baraka zao wao zilikuwepo katika eneo la utumishi wa Mungu. Kwa hiyo hawa watu kilichosababisha waoane ni ukuhani ulioko ndani. Zamani, udongo wa zamani utanisaidia hapa. Mtu anataka kwenda kuoa, lazima familia iseme kaoe kwa fulani. Kaoe kwa nani? Kaoe kwa nani? Kwa fulani. Ndio maana ukiona ulikataliwa mara ya kwanza ukweni ukalazimisha, ndoa yako haiwezi ikaishi ikasurvive, itasurvive kwa tabu sana. Kabla hujasema hawanipendi ukweni, unaweza kukuta ni madhabahu ya kule haikutaki. Sasa wewe kwenu kwenyewe kuna shida chungu mzima, huku umekataliwa, unalazimisha, vya kwenu hujamaliza, vya huko utamaliza. Siku moja binti yangu ofisini akaja akaniambia kuna kijana baba nahisi, kijana nahisi tunaweza hatua zikasogea. Nikamuuliza tena, are you sure mwanangu? Akaniambia baba na uhakika kabisa, na uhakika kabisa. Amekuja, baba na uhakika kabisa. Nikamwambia omba. Si baba unibariki. Nikamwambia nikubariki kwa lipi sasa? Kwani mimi nimekuwa muhuri wa halmashauri? Hata halmashauri yenyewe haigongi muhuri kama madiwani hawajapitisha huo mradi. Akaja baada ya wiki tatu, baba tumenuniana, tumegombana. Nikamwambia nipe mchapo. Unajua uchungaji ni kazi. Imagine mtu amepanga foleni hapo anakuja kukupatia habari. Nikamwambia what the problem? Akaniambia the all day hakunitafuta. Na mimi kesho yake akanipigia sikupokea. Kwa tumechuniana. Nikamwambia naomba mkono wako wa kushoto. Nikashika kidole chake cha pete ya ndoa. Spirit iliyoinuka kwa binti yangu ni ya shangazi wa yule kijana. Hawajaoana hao. Hawajaoana. Wao kwenye conversation tu kwamba process za nyumbani kwetu ziko hivi, hivi baby, hivi hivi hivi. Wakasema huyu na vimaombi vyake, atakuja kutuharibia ratiba tulionayo huku. Huyu kijana wetu hapaswi kuoa, ni kuhani wa madhabahu ya familia. Nafasi alolisi kwa kaka yetu. Ataoa vipi? Yeye anafikiri wenzake hawajamuona mpaka imefikisha miaka 42, hawajamuona. Nikamaliza pale. Nikakaa nikamwambia mwanangu, are you good? Sikumficha, nikampa black and black and, nikamwambia ukiamua kumove kailazimisha, ila ukiamua Mungu akupe fursa nyingine atakupa. Imagine huyu ana msaada wa namna hiyo wa Mungu. Je, wewe ambaye haleluya, haleluya. Kwa unaweza ukaona madhabahu zinahusika kwenye kusababisha watu wakaoana. Madhabahu zinahusika sana. Leo tunapozungumzia madhabahu, ndipo eneo lilio makini la maisha, ndio eneo lenye msingi wa familia. Kila mtu hapa, hata kama umeokoka, everybody, kila mtu ana madhabahu ya nyumbani kwao. Kila mtu ana madhabahu ya nyumbani kwao, ambayo hiyo madhabahu ya nyumbani kwao ina kipimo kwamba huyu ajaye itakuwaje, huyu ajaye. Ndio maana unakuta kuna ndoa nyingine zilivunjwa na mama mkwe tu. Unakuta huyo mama mkwe ni kuhani wa madhabahu ya kwao. Kwa madhabahu inamwambia imekuwaje ukaruhusu hiki kitu kikapita? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa kuna watu mna baraka kubwa lakini hamjaolewa. Na hizo baraka utakuja kuzifurahia siku utakayoolewa. Lakini katika maisha yako ya usingo utapiga big mark time. Na kwa kuwa madhabahu imeweka restriction, Kwa kuwa madhabahu imeweka pingamizi, kizuizi, hauwezi ukavuka pasipo msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndio unakuta kuna wanaume wengine na watoto watatu, kila mtoto na babake na mamake. Ukimuuliza kwa nini hauoi, hana proper answer. Hakuna jibu linaloweka. Ni nini? Madhabahu imemhold somewhere. Jana nilikuwa ofisini muda lunch time, naongea na mtumishi SUNBELLA. Tukaulizana hivi, madhabahu. Nataka ujue tulikuwa tuna discuss nini kwenye madhabahu. Madhabahu ya familia. Kuna waliojaribu kuinua madhabahu ya familia. Wengine wakafa kabla ya siku zao. Wengine kila kitu kikaharibika. Ndio maana tunakufundisha tuweze kuchomoa kila part mojawapo ambapo madhabahu imefanyaje. Najua unatamani tu ulale uamke ukute imevunjika kama ya Gideon. Wewe Gideon mwenyewe dakika za mwisho wa kufa kwake alirudia madhabahu ya kwao. Gideon ambaye paka moto aliuona. Sababu kuna mwingine utamfundisha hapa atarudi nyumbani ataanza mfungo wa kavu. Upi? Navunja madhabahu ya familia kwenye eneo la ndoa. Kuna principles, kuna kanuni. Sema kuna kanuni. Kuna kanuni. Kuna kanuni. Nilikutana na kesi. Wameenda kufunga ndoa madhabahuni kanisani. Wanatoka nje pale wakati wa kupiga picha, bwana harusi anacheki pete, anakuta pete badala ya kuvalishwa mkono wa kushoto amevalishwa mkono wa toka aoe. Hakuwahi kushika pesa. Na ndoa ina kihindi na kizunguzungu kwa sababu hakuna hela. Mama haelewi hakuna hela. Mama anataka Cerelac ya mtoto. Hakuna hela. Mama anataka maziwa ya kope ya Uingereza, hakuna hela. I met a certain case. Siku ya harusi anaenda kuoa, suti alivaa akajaribisha vizuri. Siku imefika bado nusu saa, alichukua hoteli karibu na kanisani. Anajaribu kupiga swali hivi, anakuta swali ni njiwa kweli kweli. Kwa kuwa mchungaji alikuwa anajua naye, ikabidi apologize, atachelewa kidogo. Anafika bibi harusi kanuna. Makeup yote inatoka toka tu. Wameenda honeymoon, walipigana night ya kwanza, wanapigana honeymoon. Na huyu mtu alikuwa director, anarudi kazini baada ya wiki mbili ya mapumziko, anakutana na barua ya kusimamishwa kazi. Alikuwa na nyumba imefika kwenye lenta, hawezi kuendelea. Alikuja kwangu anuzie hiyo nyumba. Akasema hapana, unajua sio kila kitu cha kununua, hata kama ni mteremko. Nikamuuliza kwa nini unauza? Alikuwa na gari ya milioni 65, aliweka bond. Kila siku deni linaongezeka. Au walioweka bondi wakajitwalia tu mwana kondoo huyo. Akabaki zero zero. Lakini maisha yamekorapsi baada ya kufanya nini? Kuoa. Nataka nikufikirishe leo. Nikufikirishe leo kabla sijaingia kipengele kingine. Apataye mke amepata kitu chema, naye amepata kibali. Maana yake nini? Unapoambatana na mwenzako, wewe unakuja na baraka za Mungu kutoka kwenu, na yeye na baraka za Mungu kutoka kwao. Maana yake mnapokusanyika, sasa unakuta kwenye ndoa nyingine baraka zinaongezeka, ole upande mmoja tu. Upande huu mimi wote I believe Mungu hajatuumba mshahara wa mwezi huu usikutane na mshahara wa mwezi unaokuja. Mungu hajatuumba tusomeshe watoto shule ili mradi tu. Ngoja nikwambie, ikiwa leo kuna shule yenye ada milioni 20 kwa mwaka kwa mwanafunzi mmoja, maana yake hao watu wamepata maono ya kuanzisha shule kwa sababu Mungu anaamini kuna watu wanawabariki, lazima wakasome kwenye hizo shule. Bwana Yesu asifiwe. Dunia haimsubiri mtu. Wewe nilikuwa Dubai, kuna mtu aliniagiza iPhone nini sijui 7 plus sijui 8.
Dubai wakaniambia we don't have that old model in the stock. Wakasema hawana iPhone hizo ngapi? 80 plus. Wakati si hapa TZ zimejazana tu huko. Wao wanaenda kwa brand. Kwamba sasa hivi ni iPhone 12 ndio hiyo iko wapi? Sokoni. Sasa kama Mungu anaweka ubunifu kwa watu wafikirie teknolojia inayoongezeka, maana yake Mungu anaamini kuna watu wamewabariki wana uwezo wa kununua vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ikiwa kuna kitu kwenye maisha yangu sikipendi ni maisha ya umaskini. Sababu maskini hana haki. Masikini hana haki, hana. Maskini mwenye haki ni yule wa kiroho atafutaye uso wa Bwana. Lakini kwenye maisha haya ya mwili, hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeanza kuhubiri, napanda daladala nashikilia bomba namna hii. Kwa unaenda kuhubiri, unamaliza, inabidi kanisa zima litoke kwanza na mchungaji naye aende. Alafu unakamua shati lako vizuri, alafu unatafuta kwanza daladala napandia wapi. Kwa daladala unapigwa vikumbo, unatukanwa, hakuna anayejua ya kwamba huyu mtu ametoka kuhubiri habari njema. Ndio maana niliuchukia umasikini, nikasema maskini siutaki kwa jina la Yesu. Je, nimetoka kuhubiri, nimekaa kwenye gari yangu pale, napigwa na upepo wa kizungu namna hii, nasema hakuna kama Jehova. Sina mshukuru Bwana. Sema na ukataa umaskini katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndoa inaweza ikaamuru hatua za maisha ya mtu, inaweza ikafunga hatua za maisha ya mtu. That is all about marriage. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Leo nenda na wewe upole upole uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Dodoma mnalaa, mnafundishwa huku na air condition. Mungu awabariki sana. Hata jasho sisikii. Dodoma, Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Aliye mtoa Adamu kwenye nafasi, kilichomtoa Adamu kwenye nafasi ni ndoa. Ni nini? Ni nini? Adam anatoka kwenye nafasi kwa sababu ya ushawishi ya kile kilichokuwa kitu chema. Angalia, Adam anashawishiwa. Baada ya kushawishiwa anakula lile tunda. Anapokula lile tunda, wanajikuta ya kwamba wako uchi. Wako nini? Wako uchi. Alafu wanaenda kujificha. Kitendo cha wao kwenda kujificha, yani kitendo cha wao kama walikuwa wako area C wakaenda kujificha area D, maana yake tayari walitoka kwenye nafasi. Walipotoka kwenye ile nafasi, angalia, kabla ya hapo jukumu la ibada lilikuwa ni la Mungu kwa wanadamu. Nimesemaje hapo? Lilikuwa la nani? Halikuwa jukumu la wanadamu kuja hivi, baba nimekuja, hapana. Ilikuwa ni jukumu la Mungu kwa mwanadamu kufanya nini? Ibada. Baada ya hapo, Mungu anapowatokea pale, Mungu anatoa adhabu. Anapotoa ile adhabu, maana yake tayari baraka zinaingia katika maporomoko, katika makorongo. Lakini kilichomtoa Adam kwenye nafasi ya baraka ilikuwa ni ndoa. Ilikuwa ni ndoa. Hivi ushawahi kuwaza process za kufuatilia divorce, ndoa ivunjike zilivyo nyingi? Alafu muda wote huo mna kizungumkuti ndani ya nyumba, akili haiwezi kukaa sawa. Kama kuna kitu mlikuwa mnakifanya mnaacha, hiki mnaacha. Sasa Adam anatoka kwenye nafasi.
Kilichomtoa kwenye nafasi ndoa. Adhabu inapokuja, adhabu inapokuja, adhabu inapokuja, adhabu inapokuja, yeye aliyetoa mtaji wa kitu chema kupatikanika anaambiwa kwa jasho lako, kwa jasho lako, kwa jasho lako, kwa jasho lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo jukumu la kufanya ibada liligeuzwa kutoka kwa Adam, kutoka kwa Mungu likarudi kwa mwanadamu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Maana yake ndoa iliharibu mtiririko mzima wa ibada. Ndio maana ndoa inayoishi muda mrefu ni ndoa ambayo hao wanandoa wana muda wa kusali pamoja. Unajua mkiwa na muda wa kusali pamoja, hata kama mmekelana asubuhi, mmoja atasema tunajua imeandikwa, utatoaje sadaka wakati hujapatana mwenzako? Huu ni muda wa kusali mwenzangu. Kwa mnajikuta ya kwamba mnapata room ya kusema. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana ukikuta mchawi kwa mchawi wameoana, wanaishi vizuri sana. Kwa sababu wote wanakuwa wana one ambition. Wote wanakuwa wanataka kutimiza one goal. Wana lengo wanalotaka kulitimiza. Sasa wewe unaenda kuolewa mahali ambako bibi wa bibi alikuwa na kibuyu, alikuwa na mkoba wa kichawi. Alafu wewe unaenda umekuwa umepata maarifa, umeomba ukaamini, umepata ndoa kupitia Mungu, unapeleka maombi yako hapo. Ile madhabahu haiwezi kukuaccept. Kwa sababu ulichokibeba wewe ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nawapa mfano sawa Yusufu. Karibu darasani. Mwambie mzako karibu darasani sasa. Haleluya. Nataka tutumie case study ya Yusufu. Ninaomba nisomewe Mwanzo 41 mstari wa 45.
Mwanzo 41:45. Farao akamwita Yusufu Safenathi Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome wote upole pole. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuelewa. Alafu utajua babako alifeli wapi, mamako alifeli wapi, babu yako alifeli wapi. Tusome wote.
Farao akamwita Yusufu Safenathi Panea.
Farao akamwita Yusufu nani?
Safenathi Panea.
Kama una Biblia msogelee mwenzako. Nataka hivi vitu viwaingie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku ambayo nitakiamsha hapa, nataka vikuingie hivi vitu. Leo nimekuja kukuudhi. Leo nimekuja kukuudhi. Ili ukielewa vitu kama hivi ambavyo vinakuudhi utavifanyia kazi kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu unahangaika na nyumba yako ya chini. Unahangaika leo umepanga mtaa huu, kesho mtaa. Yaani una rotate kwenye mtaa tu wa area D. Wakati Mungu akikuangalia unatakiwa wewe ndio upangishe watu. Twende hapo. Aha, kwa hiyo Yusufu jina likafanyaje? Likafanyaje? Likabadilika, si ndio? Yusufu akaitwa nani?
Safenathi
Endelea tena.
akamwoza Asenathi bin Potifera kuhani wa Oni.
Kuwa mke wake nani? Naomba ulisomee Mwanzo 49:26. Nimekuja kukuudhi leo.
Mwanzo 49 mstari wa 26.
Mwanzo 49 mstari wa 26. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale.
Angalia, mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya
Ya milima ya kale. Vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele.
Vitu vinavyotamanika vya milima vya milele. Vitu vinavyotamanika. Maana yake ni dhambi kutamani kitu ambacho hauwezi kukimiliki. Narudia tena, ni dhambi kutamani kitu ambacho hauwezi kufanyaje. Mungu anapoachilia ndani yako temperature, joto linapanda, kwamba unapenda kujenga apartment. Unapopita mahali ukaona apartment, joto linapanda, linakuudhi, linakukera, na ukachukua hatua. Maana yake umekitamani kitu ambacho ndani yako kuna uwezo wa kukifanya. Ni mateso kutamani kitu ambacho ndani yako hauwezi kukifanya. Haleluya. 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 Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Ndio maana nimekuja kukufundisha kwa habari ya baraka za familia. Endelea katibu.
Na vikae juu ya kichwa cha Yusufu.
Mungu wangu, na zikae juu ya kichwa cha Yusufu. Maana yake baraka zinapokaa kwenye kichwa cha Yusufu, Yusufu akiajiliwa mahali popote akienda, hata kama kwa uzoefu wa hiyo ofisi watu inabidi wapandishwe cheo kwa utaratibu, lakini Yusufu kwa kuwa baraka zake ziko kichwani, once akikanyaga kwenye hilo eneo anapata promotion, anapata baraka, na yoyote atakayeinuka kinyume na Yusufu yeye ndo anashindwa. Kwa nini? Baraka zimekaa kwenye kichwa. Napenda baraka. Napenda baraka wajemeni, nazipenda. Hey, baraka. Haya ya rata ya basata. Napenda nini?
Baraka.
Napenda nini? Napenda nini? Napenda nini? Napenda nini? Maisha ya dhiki yanakera. Maisha ya dhiki yanakera. Mungu anamwambia huyu jamaa. Haya ni maneno ambayo Mungu aliyaweka kwa Yakobo. Soma mstari wa kwanza hapo sura 49. Nataka nikuonyeshe kwa nini Farao alitumia fursa hiyo. Mstari wa kwanza 49.
Yakobo akawaita wanawe
Yakobo akawaita watoto wake
akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Angalia, mzee Yakobo anawaita watoto wake, alafu kila mtoto wake anamwambia aina ya maisha ambayo ataishi, anamwambia kile ambacho kwake kipo. Anamwambia Yusufu, sikiliza, mibaraka yako, mibaraka sio baraka, mibaraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki hii ajenda. Yusufu sasa, nakurudisha sasa kwa Yusufu. Hapa nilikuwa nakuonyesha nafasi ya Yusufu ambayo Mungu aliiweka kwake, ambapo baba yake ana confirm hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho baba yake Yakobo ana confirm, anathibitisha. Tunarudi nyuma sasa. Yusufu anatafsiri ndoto kwa Farao. Baada ya kutafsiri ndoto kwa Farao, Farao, kumbuka tunapozungumzia Farao tunazungumzia kiti cha utawala. Ndio maana alikuwa Farao huyu, ndio maana Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua nani? Yusufu. Maana tunapozungumzia Farao tunazungumzia kiti. Tunazungumzia nini? Kiti. Tunazungumzia mamlaka, tunazungumzia utawala. Kwa hiyo huyu Farao maana yake ni kiti. Si ndio? Kiti cha Farao. Nakumbuka Farao alikuwa yuko chini ya madhabahu. Ndio maana ukiangalia kwenye kofia za kina Farao kulikuwa kuna picha ya nyoka. Ukigugo, kagugo baadaye kwa muda wako, unakuta katika kofia yake na ukiangalia kiti chake, maana yake madhabahu ambayo Farao Alikuwa anaitumikia katika ufalme ni madhabahu ya miungu ya kigeni. Farao anaona baraka zilizoko kwa Yusufu. Anapoona baraka zilizoko kwa Yusufu kupitia Yusufu kutafsiri ndoto, aliona uwezo ulioko kwa Yusufu, anampa Yusufu cheo, anampa Yusufu, anavua pete, anampa Yusufu mamlaka, anamfanya Yusufu kuwa waziri mkuu. Lakini angalia Farao alichokuwa anakitafuta kwa Yusufu ni nini? Farao ampi muda Yusufu wa kutafuta mke. Farao ampi wakati Yusufu achague tunda lake lililojema. Farao ampi Yusufu muda apite Misri, angalia nitagonga hodi wapi. Farao hampi muda Yusufu achekeche nioe nani. Farao moja kwa moja anamwambia Yusufu, anampa mke. Kitu cha kwanza ambacho Farao anakifanya kwa Yusufu, anambadilisha Yusufu jina ili amuingize Yusufu kwenye madhabahu ya kwao ya kina Farao ya Misri. Anambadilisha Yusufu nini? Jina. Anapombadilisha Yusufu jina, kwa nini anabadilisha jina la Yusufu? Kwa nini anabadilisha jina la Yusufu? Anabadilisha jina la Yusufu ili aweze kumcontrol Yusufu, ili aweze kumsimamia Yusufu. Anambadilisha jina Yusufu, maana yake anaihamisha nafsi ya Yusufu, anaingiza kwenye madhabahu, kwa sababu jina linawakilisha nafsi ya mtu. Ndio maana kuna mtu hapa usingeitwa jina la bibi yako, wewe ungekuwa hela unazo, lakini uliitwa jina la babu yako au bibi yako, na bibi alikuwa hana mzigo. Mimi naona biashara si jina, mimi hakuna, yani hakuna. Watoto wangu wote nilicheki majina, kaambia mke wangu, wewe ndio kitu chema changu, huyu tumpachike jina gani? Ah, fulani. Kwa tunaliombea kwa Mungu, tunapata kibali, tunapachika mtoto wetu majina. Haya mambo sijui cha usiku, bibi aliitwa cha usiku, sijui cha nani. Never. Niliyopitia mimi kwenye maisha yangu yanatosha. Yanatosha, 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 yanatosha. Kwa nini niongeze kwa watoto wangu? Yanatosha. Yanatosha kabisa. Yanafanyaje? Sijui eti sijui shangazi aje. We, shangazi ana mji wake na yeye. Na yeye ana watoto wake. Apambane na nyumbani kwake. Sisi kama ndugu familia tukutane kwenye mambo ya msingi ya kujenga mshikamano, lakini sio ya kufanyiana maamuzi kwamba mtoto wako unajua bibi atafanana macho ya bibi, shindwa, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unakuja kusikia mtoto wangu, na mimi niko pale pale nasikiliza anatamka nini huyu? Anatamka. Farao anabadilisha jina. Anayekupa jina maana yake anahusika na hatua zako, anahusika na maamuzi kwenye maisha yako. Ngoja nikupe mfano. Leo tunapozungumzia title. Okay, mimi ni mchungaji. Maamuzi ya maisha yangu yako kwa aliyenipa hii ajira. Naweza karudi nyumbani saa 3. Akiniambia tuna jambo na wewe. Nikasema wacha nisalie nyumbani au kwenye chumba changu cha maombi. Ananiambia hapana, madhabahuni. Ni lazima niingie kwenye gari nirudi wapi? Hapo na maamuzi sasa mimi. Yeye ndo ameshika remote control. Unajua siku zote kwenye kuangalia TV, aliyeshika remote control ndo mwenye nguvu. Akitaka aweke Azam TV anaweka. Anayekupa jina, jina ni cheo. Anayekupa jina ndo ameshika remote control. Mwambie jirani yako, jina lako ila wapi? Tuko pamoja?
Leo nimefundisha muda mrefu ili wiki ijayo tufanyie kazi vipengele baada ya vipengele. Sasa akambadilisha jina. Maana yake Farao alichokuwa anakitafuta ni baraka zilizoko kwenye maisha ya nani? Ya Yusufu. Sasa ili aweze kuzicontrol hizo baraka, ili aweze kuzimiliki, ili aweze kuzisimamia, ni lazima ambadilishe Yusufu jina. Angalia upofu ulipo. Yusufu anapigwa upofu. Yusufu anapigwa upofu. Farao alichokifanya pale, alikuwa na capture, alikuwa anakamata nyota ya Yusufu, neema ya Yusufu, anahamishia Misri. Anakausha ile neema, anaihamishia Misri. Anambadilisha jina. Baada ya kumbadilisha jina, anamuingiza Yusufu kwenye agano la ndoa. Sasa anapomuingiza kwenye agano la ndoa, anampa mke ambaye baba yake alikuwa ni kuhani wa madhabahu ya miungu. Mtoto wa kuhani ni kuhani. Yule kuhani Potifera, mtoto wake anamwozesha nani? Yusufu. Maana yake Yusufu aliyetoka kwenye viuno vya mzee Yakobo, Yakobo ambaye alitumika miaka 7 mingine, akampata mwanamke anaitwa Raheli aliyekuwa chaguo lake, na chaguo lake likamzalia baraka inayoitwa nani? Yusufu. Biblia inanivuruga kwa sababu gani? Baba yake huyu Yakobo, wacha nawe nikuvuruge. Alipokuwa kwa Labani alipewa Lea, lakini Yakobo alikuwa na macho ya ndani, akasema Lea hana baraka kwenye maisha yangu, Lea hana baraka. Kwa hiyo anamkataa Lea, anabidi afanye kazi tena apate kilicho na baraka kwake. Sikilizeni wanaume, mwanamke mwenye baraka unamhangaikia kwa jasho. Anamhangaikia Raheli, angelizika na Lea aondoke, lakini Yakobo alitambua mokoroboshata oroboshika radea rataya, alitambua Lea hana baraka za dunia, Lea hana baraka za kitaifa. Mwenye baraka za kitaifa ni nani? Ni Raheli. Wacha niteseke tena nimpate Raheli. Anateseka tena anampata Raheli. Raheli tumbo lake lilikuwa limefungwa, baadaye Mungu anafungua tumbo lake, anavilingisha jiwe la aibu, anamzaa Yusufu. Yusufu alitokea kwa Raheli. Ndio maana ukimcheki mzee Yakobo kwenye maelezo yake yote, alikuwa hamsahau mke wake Raheli. Lazima atasema mke wangu alinifia nikiwa njiani. Yusufu anabadilishiwa, anachezewa karata za rafu. Alivyochezewa karata za rafu, haki yake ya mibaraka inahama. Ndoa inatengeneza upofu kwa Yusufu, kwa Yusufu, kwa Yusufu, kwa Yusufu. Anabadilishwa jina, maana yake anaingizwa kwenye ile madhabahu. Baada ya kubadilishwa jina, kuingizwa kwenye ile madhabahu, Yusufu anamuoa mtoto wa kuhani, anakaribisha miungu ya kigeni ya Misri kwenye maisha yake. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Nilikwambia Mungu anapoangalia ndoa anaona faida. Farao alipoangalia ndoa kwa Yusufu aliona ongezeko na faida katika nchi yake, ili amshikilie Yusufu katika nchi yake. Raposikandarada rokoshakata, ili amshikilie katika nchi yake, inabidi hakikishe anamtengenezea huyu mtu mazingira magumu ili aweze kuoa ndani ya taifa lake, ili zile baraka zisiondoke. Karabasha rabasha. Ndio maana wazee wetu zamani, hata mtu akisoma Urusi akirudi anaambiwa njoo uoe nyumbani, njoo uoe nyumbani.
Njoo uoe nyumbani, njoo uoe nyumbani. Maisha yamebadilika. Ndio maana kuna watu hawajaolewa mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu kuna restriction kwao. Wewe ni mbondei, anayekuchumbia mdengeleko. Madhabahu inasema hapana, huyu kwao. Baraka hazitakiwi kwenda kwa wandengeleko. Sasa usiposimama kwenye nafasi yako ukaondoa huu upofu, huu upofu, huu upofu, huu upofu, ni mawili: utaolewa lakini nje ya eneo lako la baraka, ama hautaolewa, utabaki una struggle. Ndio maana nisomee mstari hapa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ushachungulia uko na baba yako yuko wapi hapo? Au mama yako yuko wapi? Haya. Naomba unisomee Mwanzo 48 mstari wa 5.
Basi sasa wanao wawili waliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Efraim na Manase watakuwa wangu kama Ruben na Simeon.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee Yakobo, baba yake nani huyo? Yusufu. Siku zake za kuishi zimefika mwisho. Na it was a principle, ni kanuni ilikuwepo. Ni lazima akabidhi kijiti cha baraka kwa uzao wake kabla hajafa. Yusufu anapata taarifa ya kwamba baba yako siku zake za kuishi zinahesabika ni chache. Yusufu anaondoka na watoto wake ambao ni Manase na Ephraim, anaenda nao kwa baba yake. Anaenda nao wapi? Anapofika nao kwa baba yake, baba alipoletewa tu wajukuu, kabla hajaachilia mibaraka, anamwambia Manase na Ephraim, hawa ambao uliwazaa kabla sijaja Misri, hawa ninawahamisha, ninawaondolea haki ya uzao kutoka kwenye viuno vyako na kwenye tumbo la huyo mtoto wa kuhani wa Oni. Karabashata. Ninawahamisha hawa, mimi Yakobo ninawahamisha hawa. Kwa nini ninawahamisha hawa? Hawa umewapata kwa mke wako, lakini umewapata orokotaya basata radia mokorokotia boshata. Jesus. Ninawahamisha hawa, ninataka niwarudishe kwenye haki ya baraka zao, kwa sababu haki ya baraka zao zimechakachuliwa, zimeharibiwa baada ya wewe Yusufu mwanangu kubadilishwa jina na ukaoa mwanamke wa madhabahu ya miungu ya kigeni. Walifisha kilichopo kwako kikawekwa kwenye madhabahu nyingine. Sasa baba yako, kabla sijafa, nina agano la baraka na Mungu, na agano la baraka na Mungu linapiga kelele ndani yangu. Siwezi nikaruhusu baraka zipotee. Sikiliza mwanangu Yusufu, Manase na Efraimu, hawa ninawaiba, hawa ninawachukua, ninawahamishia kwenye baraka zangu, kwa sababu baba yao umewapata hawa ukiwa katika upofu wa ndoa ulioingia. Harabasha Ramasandaradea. Wakati naomba leo, Mungu akaniambia nije nifundishe ujumbe huu, kwa sababu kuna watu wamepoteza haki ya baraka zao kwenye maisha yao, na wamepoteza haki ya baraka zao kwa sababu ya agano la ndoa ambalo lilisimamishwa katika familia zao. Ndio maana nimekuja na ujumbe huu usiku huu wa leo. Haijalishi familia yako walipoteza haki ya baraka, walipoteza haki ya ndani ya familia kuzaliwa watumishi wa Mungu, walipoteza haki ya ndani ya Familia kuzaliwa viongozi, walipoteza haki ya ndani ya familia kuwa na wafanyabiashara, walipoteza haki ya neema ya baraka kuonekanika. Lakini sikiliza, Yakobo bado hajafa. Kama Yakobo bado hajafa, haijalishi zilipotea, lakini Mungu atafungua macho ya Yakobo akuhamishe, hairudishe haki yako. Leo hatuna Yakobo, tuna jina la Kristo Yesu. Yesu atarudisha haki. Yesu atarudisha haki. Yesu atarudisha haki. Yesu atarudisha haki. Haijalishi umetembea kwenye mahangaiko, haijalishi umetembea kwenye shida, haijalishi umetembea kwenye hali iliyo ngumu. Nimetumwa na Bwana usiku wa leo. Amenipa neno kwa ajili yako. Amenipa neno kwa ajili yako. Na siku zote akiachilia neno, anaachilia upako ambao unaendana na hilo neno. Amenipa neno Dodoma, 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 Dodoma. Nije kurudisha haki ya baraka za watu, nije kurudisha haki za kustawi kwa watu, nije kurudisha haki za maisha ya watu. Haijalishi haki ilipotea, lakini yuko Kristo Yesu, yuko Kristo Yesu, yuko Kristo Yesu. Nimetumwa nikwambia ya kwamba mradi alionao Mungu kwenye maisha yako ni wewe ustawi, ni wewe uongezeke, ni wewe uvuke, ni wewe utoke kwenye eneo ambalo upo. Wamekukandamiza kwa sababu kuna haki ya kuzaliwa ili uliipoteza. Haijalishi madhabahu ya mama yako, haijalishi madhabahu ya baba yako ilibeba upofu. Mungu hajaruhusu ufe paka leo. Mungu hajaruhusu ufe paka leo. Maana kama si Jehova ungekuwa ushakufa. Kama si Jehova usingekuja siku ya leo. Mungu ambaye hajaruhusu ufe amekuruhusu usikie neno hili ambalo nimekuletea leo. Ana mpango mwema na wewe. Ana mpango mwema na wewe. Ana mpango mwema na wewe. Wacha nikwambie, ili mbegu yote ni lazima ife kwenye udongo ndio itaota. Haijalishi maisha yako yamekufa kwenye udongo, nimekuja kuiotesha ndoto yako, nimekuja kuiotesha mbegu yako. Una mbegu ya baraka. Haijalishi mbegu ilitolewa, lakini una mbegu ya baraka. Haijalishi mbegu ilihamishwa, nimetumwa kuirudisha, nimetumwa kuirudisha. Nimechoka kuona watu wamtafutao Bwana wakiishi maisha ya mahangaiko. Nimechoka kuona ndoa zikivunjika. Nimechoka kuona watu wanazalia nyumbani. Nimechoka kuona vilio vya ndoa. Sikia sauti ya Bwana. Yabashakaramandorobosa rakata yabashakatarabasa rokota ya mandaradia. Ahadi ya Mungu kwenye maisha yako ni kukubariki. Ahadi ya Mungu kwenye maisha yako ni kukubariki. Ahadi ya Mungu kwenye maisha yako ni kukubariki. Orabashakatakata ramando robo shakataka. Kuna watu mmekataliwa kwa sababu watu wamekuangalia kwa nje. Kuna watu wamekufukuza kwa sababu walikuangalia kwa nje. Kuna watu walifunga milango yako kwa sababu walikuangalia kwa nje. Biblia yangu inasema jiwe lililokataliwa na wahashi likawa jiwe kuu la pembeni. Hauwezi kumkataa aliyebarikiwa. Horabashata, hawezi kumkataa aliyebarikiwa. Kuna mzee mmoja aliita watu akawaambia, sikilizeni nyinyi, ninawakodisha mkanichukulie mawe. Kuna mawe nimeyaona mahali, na hayo mawe nataka niyatumie kwenye kujenga nyumba yangu, kwa ajili ya kupambia nyumba yangu. Wale watu wakaenda kuchukua mawe. Kuna jiwe moja lilikuwa ni jiwe baya, kuna jiwe moja lilikuwa ni jiwe kipisi, walilikanyaga kwa njia waliokuwa wanalipakia, na lile gari lilipopita likalifukia kabisa lile jiwe. Wakaenda kwa tajiri wakamwambia.
Tajiri, tumekuletea mawe ambayo ulitutuma. Tajiri akakagua mawe yote, akasema kuna jiwe moja ambayo nataka niliweke kwenye mlango wa nyumba ili kila anayeingia alione. Mbona silioni hilo jiwe? Wakaanza kuulizana, ikabidi warudi walikotoka, wakatafuta jiwe kwa siku tatu. Walipolipata lile jiwe, walipoenda kwa tajiri, tajiri akawaambia, ninawalipa kwa sababu mmeniletea jiwe. Kuna watu mmekandamizwa makazini, kuna watu mmekandamizwa kwenye ndoa, kuna mabinti mmekandamizwa kwenye mahusiano, wengine mmezalishwa mkaacha, wengine mlizaa mkapokonywa paka watoto, mmekandamizwa, mmeachwa. Lakini leo tajiri ambaye ni Jehova Mungu aliye juu anasema ya kwamba kuna jiwe limekataliwa, ndio jiwe la baraka. Wacha nikwambie, kuna watu ofisi zao hazitafanikiwa mpaka wewe uinuke. Kuna watu kwenye familia hakuta kitakachoinuka mpaka wewe uinuke. Ndiyo maana maandiko anasema jiwe lililokataliwa na wahasi likawa jiwe kuu la pembeni. Huyo ndio Kristo Yesu. Alikataliwa, kumbe ni baraka ya ulimwengu, kumbe ndio nuru ya ulimwengu. Walipokukataa, baada ya maombi ya kurudisha haki ya baraka zako, wataanza kukutafuta, wataanza kukutafuta, wataanza kukutafuta, wataanza kukutafuta. Kuna watu wanaenda kuandika historia Dodoma, kuna watu wanaenda kuandika historia kwenye makanisa, kuna watu wanaenda kuandika historia makazini kwao, kuna watu wanaenda kuandika historia nyumbani kwao. Orabashaka teketaya. Sikiliza ardhi ya Dodoma, hata kama ulikataa wengine, hata kama ulikataa wengine, sikiliza ardhi ya Dodoma, reality hautatukataa, reality hautatukataa, hautakataa wafanya biashara ambao ni wacha Mungu. Sikiliza ardhi ya Dodoma, we send the word of God Dodoma. Sikiliza Dodoma, hata kama ulikataa watu hawa wacha Mungu hautawakataa. Orabashakatakatea basata rokotaya mandoro bosata ramando robo sakatakataya ramando robo sakatakamasa ramando robo seketakataya rokotaya mando robo sata. Ninaona watu ambao haki yao ya baraka inaporudi watapaa juu kama tai, watapaa rabashakatakataya. Biblia inasema tai upaa juu, tarabashakataka mandorobosata rokotaya mandarataya. Haijalishi wakati umeketi na wao walikuketisha, haijalishi wakati ulipochuchumaa na wao ndio walikuchuchumalisha, haijalishi uliposimama na wao walisimama. Wacha nikwambie, kwenye maisha tunayoishi ya baraka ni kuna eneo moja tu la kuinuliwa linalotutofautisha. Kuna watu mtainuka juu na hakuna atakayeweza kukuzuia. Orabashakatakataya mandorobo sakandayama. I feel God in this house. I feel God in this house. I feel you, my God. I feel you, my Father. I feel you in this house. Ninakusikia Mungu ndani ya hii nyumba. Ninakusikia ndani ya hii nyumba. Unataka uniinulie watu kwenye hii nyumba. Unataka ubadilishe watu kwenye hii nyumba. Watu ambao warabashanga rabasata ramando robo shanda rataya ramanda rataya masata. Manase akujua, Efraimu akujua ya kwamba kuna baraka zimepotea. Manase akujua, wala Yusufu akujua, lakini Yakobo alijua ya kwamba kuna baraka.
Zimepotea. Yakobo alijua ya kwamba kuna baraka zimepotea. Mungu amenijulisha kwa ajili yako ya kwamba kuna baraka zilizosahaulika kwenye maisha yako. Kuna baraka. Efraimu hakujua, Manase hakujua. Efraimu hakujua, Manase hakujua ya kwamba wana baraka, lakini walipoenda kwa Yakobo, pamoja Yakobo alikuwa ni kipofu, pamoja Yakobo alikuwa aoni, lakini Yakobo alitambua hawa watu kuna haki yao ina upofu, kuna haki yao imeondoka. Yamkini haujawahi kujua, wala hakuna aliyewahi kujua, hata waliojua hawakuwahi kukupa njia ya kutoka. Mungu amenituma wakati huu, Mungu amenituma mwezi huu wa tatu, hajanipa ufunuo wowote zaidi ya ufunuo wa baraka. Ameniambia kuna nafsi ya mtu inalia Dodoma, kuna nafsi ya mtu inalia mahali popote, hata unaotuangalia kwa njia ya TV, mnaotuangalia kwa njia ya YouTube, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Ninaona kuna watu sita. I see six people. I see six people ambao mmekuwa mnalia ili Bwana akubariki kazini, ili Bwana akuondolee aibu kazini. Hata ulipo na hofu, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Jehova anakuinua hapo. Orakatetetetetete tetetetetetete. Ninaona upanga wa Jehova una mwanga, unamulika juu ya watu sita. Ninaona huo upanga, mkono wangu huu, mkono wangu huu, kuna upanga na uona wa Jehova, kuna upanga wa Jehova ninauona unapita kwenye kichwa chako, kwenye kichwa chako. Bado watatu upande huu. Yes, ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa. Kuna upanga unapita, ndio huyo. Kuna upanga unapita, ndio huyo. Kuna upanga unapita, kuna upanga unapita, mwingine huyo uko mbele. Ninaona upanga wa Jehova, ninaona upanga wa Jehova, ninaona upanga wa Jehova upande huu, upande huu, upande huu. Ninaona upanga wa Jehova, ninauona huo upanga wa Jehova. Arakatetetetetete. Ninaona barua yako iliyozuiliwa, barua inakufuata, barua inakufuata, barua inakufuata. I see katayapa, I see katakate rokotayamanda ramando robo shakakaka. Nasikia neno hili, Simbari ni karibu, Simbari ni karibu. Ninasikia neno hili kutoka ndani ya moyo wangu. Orabashakatea, Simbali ni karibu, Simbari ni karibu, Simbari, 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 Simbari. Haki yako inarudi, haki yako inarudi. Kuna mtu mkono wako wa kushoto utashukiwa na kitu cha ajabu sana. Ni ishara ya kwamba kuna kitu Mungu wangu anatenda. Mungu wetu wa reality, yeye aliye Alfa na Omega, ahadi zake ni kweli, ahadi zake ni kweli. Ninaona kuna kitu kinageuzwa, kuna kitu kinageuzwa, kuna barua zinageuzwa, kuna barua za kufukuzwa kazi zinageuzwa, kuna barua za kuhamishwa zinaachiliwa. Kuna mtu ulimwamini Mungu ili uhamishwe kazi, uhamishwe wizara, uhamishwe kitengo, na kuna watu wamezuia hiyo barua, lakini kwa mamlaka niliyo nayo ninairudisha barua yako, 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 ninairudisha barua yako. Yeketekata rapasakate ramando robosataya yaposakatakateketea. Kuna mtu una struggle kwenye biashara, unakosa hata utayari wa kwenda kwenye biashara yako. Ninafungua utayari wako sasa. Ninaua pa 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 pa. Ninaona mtu mwenye mimba ya baraka. Ninaona mtu mwenye mimba ya baraka. Arabashaka. Na wewe mwenye mimba ya baraka, walikuwa wanaenda kuua mimba yako ya baraka. Ninapozungumza muda huu, utashindwa kukaa kwenye iko kiti. Utashindwa kukaa kwenye iko kiti. Ninaona uhai kwenye mimba yako ya baraka. Ninaona uhai kwenye mimba yako ya baraka. Ninaona uhai kwenye mimba yako ya baraka. I see life. I see life. I see life. Mungu ni rehemu. Nilifikiri utafanya wiki ijayo. Kumbe unataka uwakumbuke watu leo. Kumbe unataka uanze kuwakumbuka leo. Mungu ni rehemu. Nilifikiri utaanza wiki ijayo. Nilifikiri leo ni neno tu. Kumbe unarabasheka tikatara. Ninaona barua ina muhuri wa bibi na bwana. Ninaona barua ina muhuri wa bibi na bwana. Na Mungu ananiambia hii ni nafasi ndani ya serikali. Hii ni nafasi ndani ya serikali. Kuna mtu amekumbukwa. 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 Lete ya basata tatata. Delay is not a deny. Kuchelewa sio kukataliwa na Mungu. Kuchelewa sio kukataliwa na Mungu. Kuchelewa sio kukataliwa na Mungu. Kuchelewa sio kukataliwa na Jehova. Haijalishi kuna baraka unaona zimechelewa, lakini kuchelewa kwako sio kukataliwa na Jehova. Mungu hakumkataa Efraim na Manase. Ndio maana Yakobo alitamka baraka. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, mahali popote ulipokataliwa, walipokukataa kwa sababu ya vitu vyako kuchelewa, jina lako likakumbukwe, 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 jina lako likakumbukwe. Rakatatatatatatata. Ninasikia neno hili, kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani Yerusalemu, tukasema tutaimbaje nyimbo tukiwa katika nchi ya mateso? Tutaimbaje nyimbo tukiwa katika nchi ya kupoteza? Kuna watu haujawahi kuimba nyimbo ya furaha, haujawahi kuimba nyimbo ya furaha kwa sababu haupo kwenye haki yako ya baraka. Israeli walienda Babeli, wakakaa Babeli, wakateseka Babeli, lakini kuna siku wakasema, Babeli sio nyumbani kwetu, Babeli sio nyumbani kwetu. Kuna watu watatu Bwana, nimeambiwa nikwambie ya kwamba hapo ulipo sio eneo lako la baraka. Uko Babeli, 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 uko Babeli. Jehova anakurudisha kwenye eneo lako la baraka, anakurudisha, anakurudisha, anakurudisha.
Kwenye eneo lako la baraka, anakurudisha kwenye eneo lako la baraka, anakurudisha. Namaliza na watu hao wachache. Kuna watu nasikia maumivu ya uchungu, na Mungu ananiambia ni uchungu wa kuzaa kitu, ni uchungu wa kuzaa kitu, ni uchungu wa kuzaa haki yako ya baraka. Orade ketia basata radia alamanda radia bosata radia boshekenda randa ramasende rinda randaya jerioro bosata radia bashakanda. No more pain, no more pain, no more pain, no more pain. Baraka yako izaliwe sasa, hakuna tena uchungu. Baraka yako izaliwe sasa. Kila kilichokuwa pending kirudi kwenye nafasi yake. Kila kilichokuwa pending kirudi kwenye nafasi yake, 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 kirudi kwenye nafasi yake. Mandaraba Sharabasa Robo Sandara. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Si mnaifahamu? Mnaifahamu eh? Nataka tuipige hii kama vile tutaimba tena. Na nyimbo hii tutakayoimba sasa ndio maombi yako leo ya shukrani mbele za Bwana. Shukuru Bwana. Yeye anajua kwa nini umeyasikia haya leo. Ni yeye ajuaye.
Nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Jesus, nyosha mikono yako juu.
Ameniambia
Yes, yes, yes.
mambo ya maisha yangu.
Yes, Sandarama Sandararia. Jesus, the Son, the Son, the Son of living God.
Nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Mando Robo Sanda.
Ameniambia
Jesus, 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 Jesus.
mambo ya maisha yangu.
Mandarama, Shandarama, Ndaramanda, Nderi Korobosa, Robo Shandarama, Sandarama, Sandara, Koribo, Sharaba, Satarabosa.
Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa, nyeshewa na mvua ya baraka. Sema nimenyeshewa na mvua ya baraka, ya baraka.
Baba, mioyo yetu imejaa shukrani mbele zako. Mioyo yetu imejaa shukrani mbele zako. Mioyo yetu imejaa shukrani mbele zako Yehova, kwa neno lako ambalo umelileta siku ya leo, kwa neno lako la wakati ambalo Baba umeliachia siku ya leo. Mimi Ephraim, mimi Manase ambaye niliwekwa kwenye madhabahu ambayo sio sahihi, umeniondoa siku ya leo. Umeniondoa siku ya leo. Umeondoa kizazi changu, umeondoa familia yangu, umeondoa ndugu zangu ambao Mungu tulisaulika, Mungu tuliwekwa mbali kwa agano la ndoa. Baba, asante kwa sababu siku ya leo ni siku mpya kwetu. Siku ya leo ni siku ambayo tutalikumbuka neno lako, tutashangilia. Hatutaimba wimbo mpya tukiwa Babeli, ila tutaimba wimbo mpya tukiwa nyumbani kwako. Baba, tunasema asante, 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 asante Yehova. Asante kwa ibada ya leo. Asante kwa mtumishi wako. Asante kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa.
Na ninamkabidhi kila mmoja atakayeondoka mahali hapa, wale malaika wako wakapate kwenda kuwafuata. Usiku wa leo tembea nao, usiku wa leo tembea nao katika ndoto. Ongea nao, ongea nao, ongea nao njiani, ongea nao majumbani, ongea nao maofisini. Ikawe siku ya tofauti, ukawe usiku wa tofauti kwenye maisha yao. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Naomba nitamke baraka za Bwana. Bwana awe pamoja nawe usiku wa leo. Ninaweka wigo wa ulinzi unapoondoka mahali hapa. Kisitokee chochote ambacho kitakutoa katika nafasi yako. Hakuna mapepo wala nguvu za giza zitakazokwenda na wewe, ila malaika wa Bwana wataambatana pamoja na wewe. Watakulinda usiku wa leo, watakulinda kesho, watakulinda wiki nzima mpaka tutakapoonana. Ni katika jina la Mwokozi Yesu Kristo. Amen. Mwenende kwa amani ya Bwana. Amen.